Nashukuru kwa hii nafasi ambayo umenipa ili niweze kuzungumza kidogo kulingana na bajeti inayoendelea, bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Nataka kuongelea mambo machache kama manne hivi kwa muhtasari, kama mawili hivi kwa muhtasari kama ifuatavyo. Moja, swala la ushirikishwaji wa sekta binafsi katika uendelezaji na uendeshaji wa bandari. Kama ambavyo mmesikia waziri amekwisha kuwasilisha kwamba serikali iko kwenye hatua ya kutafuta watu wa kuwekeza katika bandari zetu, bandari zote nchini. Sasa kuna hili swala ambalo tayari amekwisha liwasilisha ambalo anategemea, ametoa nia kwamba anategemea kuleta azimio ya kuliomba bunge kulizia mkataba wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Dubai, na hiyo inaitwa Intergovernmental Agreement ambayo ni kwa kifupi IGA. Makubaliano ya namna hiyo katika nchi na nchi zinaweza kuingia kwenye makubaliano ya namna hii, nchi moja au zaidi ya nchi moja. Lakini makubaliano haya ni tofauti na makubaliano ya MOU. Haya ni makubaliano ya kimkataba. Kwa hiyo mkishakubaliana, mmekubaliana kisheria na yako kisheria zaidi, ni legally binded kwamba lazima uzingatie ukisha saini mkataba huo. Sasa changamoto tunayoikuta hapa kwamba kama nilivyosema kwamba swala la IGA ni tofauti na MOU. Kwa hiyo nchi yetu kuingia kwenye mkataba na nchi moja kwa ajili ya kuendeleza, kuendesha bandari zake zote nchini ni changamoto kubwa. Moja, changamoto ya kwanza kwamba nchi yetu sasa itakuwa italazimika, itajifunga kwenye masharti ya nchi moja tu ya Dubai katika swala la uendelezaji wa hizi bandari na kutegemea nchi moja tu ya Dubai. Sasa unapotegemea nchi moja unakuwa na riski nyingi, kwa sababu yawezekana mbele ya safari ukapata wafadhili wengine au ukapata wadau wengine ambao ni wazuri zaidi kuliko hiyo nchi ya Dubai. Utafanya nini na wewe ulishaingia mkataba? Bahati mbaya hapa hajatuambia itakuwa ni mkataba wa namna gani, lakini mkataba wa uwekezaji, mikataba ya uwekezaji huwa ni miaka mingi, miaka 10, 20, 30 mpaka 60. Kwa hiyo ni hatari sana kujifunga kwenye mkataba mmoja kwenye jambo, kwenye masharti ya nchi moja kwenye jambo kubwa kama hili la bandari. Na sisi sote tunafahamu umuhimu wa bandari katika taifa, ndio uti wa mgongo wa taifa. Kwa kweli ndio kama jicho, kama ndio mboni ya taifa. Lakini hoja ya pili ni wasiwasi wa mambo ya kiusalama. Unapotegemea mkataba, unaingia mkataba na nchi moja na kwamba sasa bandari zako zinaendeshwa bandari zako zinaendeshwa kwa ubia. Manake wakati mwingine yawezekana kabisa pale mkataba unaenda kuingia ukawa ni wa sekta binafsi, yani sekta binafsi ndio ikaiendesha bandari kwa zaidi ya 50%. Kwa hiyo ndio watakao kuwa waendeshaji. Kwa hiyo kunakuwa na wasiwasi sana na mambo ya kiusalama. Lakini la pili yake, licha tu ya mambo ya usalama, kwa mfano ikitokea nchi ya Dubai ikapata vikwazo, migogoro na vikwazo vya kiuchumi duniani, na sisi tulishawapa bandari zetu zote hapa kwamba ndio wadau wetu, tumewekeza nao pamoja, tunaendesha kwa pamoja. Ikitokea mambo ya vikwazo itakuwaje? Maanake sisi tunaweza kurithi matatizo ambayo wao watayapata katika hizo nchi za kimataifa kama itatokea wapate vikwazo. Lakini ni hatari sana pia biashara hiyo kuwa kwa sababu uwekezaji wa bandari unategemea, kwa mfano bandari zetu, bandari ukanda wa bahari kuu, upande wa maziwa makuu, upande wa mito, kumruhusu mtu mmoja, maanake biashara hizo zote azibebe yeye kama nchi moja. Maanake kama ni nchi moja imebeba hizo bandari zote, maanake hata makampuni ya kuendesha hizi bandari tutategemea kutoka kwenye hiyo nchi. Ndio tafsiri yake. Sasa hili jambo si sawa, na sisi tulishatamka kwamba hatufungamani na upande wowote ule, na tumekuwa tukipata wafadhili wa kutoka sehemu mbalimbali kutukopesha kwa ajili ya kuendeleza bandari zetu, lakini tunapata wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kutupa misaada kwa ajili ya uendelezaji wa bandari zetu na maeneo mengine ya katika eneo la uchukuzi. Sasa tukijifunga na mtu mmoja, yawezekana kabisa hata hayo mashirika mengine yanayotufadhili yataona kwamba kuna kasoro imetokea, kwa sababu kama tulikuwa tunashirikiana tu, kwa nini mpaka tukafunge mkataba tena tukajiloki namna hiyo? Lakini swala lingine ni kwamba ukitaka kufanya jambo kubwa kama hili, ni lazima kuwe kumeshafanyika tathmini kubwa sana ya kuonyesha bandari zetu zina changamoto gani, ili kujua bandari yetu hii, bandari zetu tulizo nazo zina mahitaji gani, zinahitaji fedha kiasi gani, ndio uende kwenye swala la kusema unatafuta mtu wa kuwekeza naye. Lakini sasa mahitaji haya ya kuwekeza tumeyapata wapi kama tathmini hiyo haijafanywa, utafiti?
Huo haujawahi kufanyika na hivyo haijulikani bandari za nchi yetu tunapotaka kuwekeza tuna mahitaji ya fedha kiasi gani na tunahitaji mtu mwenye muscles kiasi gani na tunawekeza naye kwenye eneo gani. Kwa hiyo jambo hilo pia linakuwa halikubaliki sana. Lakini sheria za nchi yetu tulizo nazo, tunazo sheria nyingi. Sheria ya the Public Procurement Act namba the Public Procurement Act namba 10 ya, no, the Public Procurement Act namba 7 ya mwaka 2017, lakini na ile sheria ya the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty namba 10 ya mwaka 2017 na sheria zingine za ubia. Zote hizi sheria zinatukataza kwenda kwa upendeleo, zinatukataza kuliendea jambo ambalo halina ushindani, zinatukataza na kutupa msimamo wa namna wa kuzilinda rasilimali. Lakini hata ibara ya 27(1)(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka msimamo wa namna ya kuzilinda hizi rasilimali. Unapozungumza bandari, unazungumza ni moja ya rasilimali muhimu na zawadi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametutunuku kama taifa. Kwa hiyo unapoiendea ni lazima uiendee ukijua unaenda kugusa eneo nyeti la rasilimali za taifa, na lazima na wewe uwe umejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba huingii kwenye mikataba ambayo baadaye taifa hili italiingiza kwenye matatizo makubwa. Sasa nchi nyingi duniani swala la uwekezaji la mtu aliyekuja kuwekeza hawana tatizo nalo, lakini labda wanataka kumpangisha tu. Kwa mfano sisi tuna magati kadhaa, mtu anataka kupangishwa aweze kuendesha labda gati namba 5, gati namba 6, gati namba 7, gati namba 8, gati namba 9, 11 kama alivyokuwa anafanya TICTS. Lile jambo lile duniani kote limekuwa likifanyika, na hata World Bank wanarecommend kwamba swala la kupangisha tu sekta binafsi kuendesha ni jambo ambalo halina shida yoyote. Kwa hiyo na ndio maana nikasema kwamba ni lazima sasa unapoenda kusema unataka ufunge mkataba na nchi fulani kwa ajili ya kuendeleza bandari zako, maanake unaenda kuaffect ile umiliki wako. Maanake sasa badala ya umiliki wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuimiliki bandari ya Dar es Salaam kwa 100%, maanake unaenda kuaffect huo umiliki, ukaimiliki labda kwa 49%, ukaimiliki labda kwa 40%. Hapo ndipo matatizo yanapoanzia, kwa sababu bandari hizi mara nyingi zinamilikiwa na serikali kwa 100%. Lazima ardhi ile imilikiwe na serikali kwa 100%. Ni lazima asset zile zimilikiwe na serikali kwa 100%. Alafu mtu mwingine anayekuja kupangisha sasa kama TICTS alivyokuwa amekuja, huyo anaweza kaingia kwenye biashara hiyo, na mimi wala hata sina matatizo na hilo. Kwa hiyo nini ninachotaka kukizungumza hapa kuhusu makubaliano ya Tanzania, mkataba wa makubaliano ya Tanzania na nchi ya Dubai, Intergovernmental Agreement inayotarajiwa kwenda kuingiwa, na mimi nawashawishi kabisa wabunge wenzangu tusikubali hii. Sijaviona vile vifungu, lakini najua hili litakuwa ni tatizo kubwa. Tusikubali kuingia kwenye mkataba huu, na badala yake tuielekeze serikali iende ikatafute mzabuni ambaye atachukua nafasi ya TICTS aweze kuendesha baadhi ya kazi zilizoko bandarini, na sio kuingia kwenye umiliki wa bandari yetu. Na sio kuingia kwenye umiliki wa bandari yetu. Kwa hiyo anaweza kuchukua baadhi ya sehemu ya kazi akafanya na nini na nini kama alivyofanya TICTS. Na mimi sina matatizo hata hiyo kampuni ambayo iliyopendekezwa na serikali ya DP World kwamba ni kampuni ambalo lina uwezo mkubwa, linaweza kuja kuwekeza hapa kama wamefuata taratibu zinazotakiwa za nchi, hakuna matatizo, wanaweza kumchukua yule, lakini tusiende kwenye uwekezaji wa pamoja na nchi nyingine, uwekezaji wa pamoja na kampuni fulani, halafu waje waingize umiliki wa bandari zetu uchanganyike na watu binafsi. Lazima hizi bandari zote za bandari zote tulizo nazo za ukanda wa bahari, za ukanda wa maziwa makuu, lakini hata zile za kwenye mito muhimu lazima ziendelee kumilikiwa na serikali kwa 100%, na tusikubali uwekezaji wa aina yoyote ambao unaenda kuharibu msingi wa umiliki. Jambo la pili ni ujenzi wa barabara kwa utaratibu wa EPC plus F, ambayo hapa ni kwamba serikali katika waziri ametueleza hapa kwamba tayari ameshafunga mikataba zaidi ya 7 na wakandarasi wapo tayari. Lakini utaratibu huu wa uwekezaji ni kwamba mfadhili anayekufadhili hizi barabara anafanya shughuli za kihandisi yeye, kwa maana ya engineering zote, kuanzia upembuzi yakinifu, kudesign mradi na kila kitu anafanya yeye, anafanya manunuzi yeye, anafanya ujenzi yeye, anatoa fedha yeye. Sasa ukishakuwa Hili tumesema hapa ni barabara anasema zenye urefu wa kilomita 2035 ambazo zitagharimu zaidi ya trilioni 3.7. Ni jambo zuri kwa serikali kuamua kutoka na miradi mikubwa kama hii, kilomita 2037 kuijenga kwa wakati mmoja. Ni jambo zuri kwa sababu unaenda kutatua matatizo ya wananchi. Wananchi katika maeneo hayo walitarajia wapate barabara hizi za lami ili waweze kurahisisha shughuli zao za kiuchumi, waweze kurahisisha shughuli zao za kijamii. Kwa hiyo unapopeleka barabara kwa wakati huo zaidi ya kilomita 2035 kwa mara moja, ni jambo zuri la kupongezwa. Lakini unazijengaje hizo barabara sasa? Ni lazima kuwe na tahadhari sana katika mikataba ya namna hii. Shida iliyopo hapa ni kwamba hata waziri mwenyewe wakati anawasilisha kwenye taarifa yake hajaeleza kwamba hao wakandarasi 7 wametoka wapi, wametoka nchi gani, ni akina nani hao, makampuni hayo yanaitwaje ambayo tunaingia nayo mkataba wa kutujengea hizo barabara zetu zaidi ya kilomita 2035. Sasa changamoto yake kubwa ni nini? Unapoenda kuchukua mtu mfadhili anakuja kufanya kazi zote yeye. Kwa sababu wafadhili tulizoea mtu atuletee fedha. Kama anataka hizo trilioni 3.7 si angeweka hazina kwenye mfuko mkuu, halafu sisi tujenge, tutangaze, tudesign miradi sisi, tutangaze tenda sisi, tuajiri wakandarasi sisi. Kwa nini yeye aje atufanyie hizo kazi? Sasa changamoto yake ni nini? Changamoto ya kwanza ni kwamba gharama za mradi zinaamuliwa na mfadhili. Kwa hiyo mfadhili ndio atakayeamua gharama za mradi kwa sababu yeye ndio anaye design mradi. Sasa na kama ataziamua, serikali nafasi yake ya kuhakikisha kwamba huo mradi unaojengwa una thamani inayotakiwa, utapata wapi hiyo room? Matokeo yake huwezi kuipata hiyo room. Sasa kama huwezi kuipata, unawezaje serikali ikaingia kwenye mikataba ya namna hii ambayo usimamizi wake unakuwa ni mgumu? Lakini issue ya pili, ukiondoka kwenye project cost, issue nyingine ni kwamba hii miradi kwa sababu mfadhili moja kwa moja anaenda kufanya shughuli za kihandisi yeye, anafanya manunuzi yeye, anafanya ujenzi yeye, maanake hizi fedha haziingii kwenye mfuko mkuu wa serikali. Na kama haziingii kwenye mfuko mkuu wa serikali, CAG atazikaguaje hizi fedha? Na kama haziingii kwenye mfuko mkuu wa serikali, bunge litazikaguaje? Na kama bunge haliwezi kuzikagua, na kama CAG hawezi kuzikagua, nani atakayeangalia matumizi sahihi ya fedha hizo? Matokeo yake huu unaweza ukatumika kama uchochoro wa kupoteza fedha za umma, wa kufanya ubadhirifu wa fedha za umma. Na hizi fedha kama waziri wa fedha amezitangaza hapo trilioni 3.7, lakini ukienda kwenye kifungu cha ujenzi, kifungu cha 98, huwezi kuzikuta hizi fedha. Ndio maana nasema kwamba hizi fedha haziingii kwenye mfuko mkuu wa serikali, zinaenda moja kwa moja kwa mtekelezaji ambayo ni mfadhili. La jambo lingine la tatu katika hili eneo ni kwamba inatanua goli la kukopa mikopo. Kwamba ukopaji wa namna hii unatanua wigo wa ukopaji wa mikopo nje ya utaratibu wa kisheria uliowekwa. Na hii inaweza kupelekea taifa kuliingiza kwenye madeni makubwa ambayo mwisho wa siku hayatalipika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji kutizamwa kwa kina kabla ya kuliamua. La nne, ajira za Watanzania. Sasa leo hii kama tutaanza kuwa tunaleta mradi halafu mfadhili huyo huyo anakuja na watu wake. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mfadhili atakuja na makampuni kutoka kwenye nchi yake, anakuja kuendesha shughuli hapa. Hakuna mtu atakayemlazimisha kuajiri wa Tanzania kwa sababu fedha ni za kwake, kudesign ni yeye mwenyewe, kufanya procurement ni yeye mwenyewe, kufanya ujenzi ni yeye mwenyewe. Sasa na ufadhili ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo maana yake atakuja na makampuni obvious ya kutoka kwenye nchi yake, atafanya shughuli, ataajiri watu wa kutoka kwenye maeneo yake, na yawezekana hata bidhaa zenyewe ataenda kuchukua kwenye nchi yake, kwa sababu uamuzi wote huu ni wa kwake yeye. Kwa hiyo kwenye nchi hii ambao vijana wetu wanasoma, vijana wetu wako kwenye masomo, wanasomea uhandisi, wanasomea uhasibu, wanasomea mambo ya manunuzi ya procurement, wameunda wana makampuni mbalimbali. Swala la kuja kumchukua mtu kutoka sijui nchi gani kuja kumleta hapa na kumkabidhi kazi zote afanye yeye ni hatari sana kwa taifa. Na mimi ninashauri kabisa katika hili eneo ni lazima kabla, kwa sababu ametuambia waziri kwamba mikataba hii itafungwa Juni. Itafungwa Juni mwaka huu wa 2023. Sasa mikataba hii kabla haijafungwa, bunge lishirikishwe katika ngazi yake ya kamati, Sababu ipo kamati inayoshughulika na miundombinu, lakini katika bunge zima, ili kujua masharti yaliyomo katika hii mikataba ni masharti gani. Tusije tukapokea tu tukashangilia kwamba oh, kilomita 2035 zote zinaweza kujengwa kwa pamoja. Kumbe Wizara ya Ujenzi kuna mambo ambayo yamo kwenye mikataba humu ambayo ni mzigo mkubwa kwa Watanzania, ambao ni msalaba mkubwa wa Tanzania, ambao kumbe gharama yake yawezekana ni kubwa zaidi kuliko hata barabara zenyewe. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni lazima litizamwe kwa kina kabla ya kufanyiwa maamuzi.